Si ya Simba tayari inawasili kwenye uwanja wa Manungu hapa Turiani Morogoro, tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hii leo, ikiwa ni mchezo ama mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Hao Simba ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu kweli kweli wanawasili hapa kwenye uwanja wa Manungu tayari kabisa kwa mwendeleo wa mchezo huu. Unaweza kushuhudia. Naam, basi hii hapa ya wachezaji tayari wanaingia uwanjani kwa ajili tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huu ambao unaenda kupigwa ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita mara ya mwisho Simba alipata sare kwenye uwanja huu na hii leo wanaendelea tena, wanakutana kwa mara nyingine. Na tunaweza kuzungumza na baadhi ya wanachama ambao wako hapa klabu ya Simba. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, si habari za kazi.
Sana, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Tayari kikosi kimewasili uwanjani kwa ajili ya kazi. Mara ya mwisho hapa mvua iliwazuia, yes, na mchezo haukuonekana kuwa na picha nzuri zaidi. Hii leo kama wanachama mmesafiri na timu, mnaonaje mchezo?
Mchezo wa mpira wa miguu haujawahi kuwa mchezo rahisi, kwa sababu ni mchezo wa wanaume 11 upande mmoja na wanaume 11 upande wa pili. Hivyo mpira wa miguu ni mchezo ambao matokeo yanapatikana baada ya dakika 90. Lakini ukianza kuzichukua timu za Mtibwa na Simba ukaziweka kwenye, haziwezi kukaa kwenye kapu moja. Lazima zitakuwa kwenye makapu mawili tofauti, hazina mizani moja. Kwa hiyo kwenye mechi kama ya leo, Simba kumfunga Mtibwa sio story. Lakini ikitokea Mtibwa kumfunga Simba ni story. Mpaka hapo umeshaelewa kwamba matokeo yote wanatarajia yapi. Sio mimi tu, hata hao Mtibwa wenyewe wanajua uzito wa Simba na wao ni tofauti. Kwa hiyo ikitokea Simba wakateleza kama ilivyo mpira wa miguu, ni mpira wa miguu, lakini matokeo ya mpira wa miguu hata hao Mtibwa wanatarajia kufungwa.
Na namna ambavyo unaona msimamo wa ligi na nafasi yenu ambayo mnayo kwa sasa hivi, pointi 8 ambazo mpinzani amekaa mbele yenu, pengine kwa namna gani mnauhitaji ushindi kwenye mchezo huu ili kuendelea kujihakikishia nafasi ya kwamba hamuupotezi nafasi ya ubingwa kirahisi?
Is not over until over. Haiwi imekwisha mpaka imemalizika. Sasa sisi kama Simba wala hatutaki kuangalia wengine wanafanya nini, wala hatutaki kuangalia sijui nyuma. Sisi kazi yetu ni kukusanya alama tatu kwenye kila mchezo. Alafu tukishaweka kwenye kapu letu alama zote zilizobakia kwenye kapu letu, mwisho wa msimu tutahesabu, tutaangalia nini kimetoka. Na kwa bahati nzuri sisi katika tunapocheza ligi kuu huwa tunacheza kwa malengo. Namba moja, kuupata ubingwa. Tukikosa ubingwa tusikose nafasi ya kushiriki Champions League. Nafikiri lengo hili namba 2 bado tunalo. Sababu ukitazama Azam anaishika nafasi ya tatu, kuna nafikiri pointi 10 na ngapi sijui. Kwa hiyo yuko nyuma sana. Kwa hiyo ni wazi hatuwezi kuteleza mpaka tukaikosa nafasi ya pili. Na nafasi ya pili ukiipata kwa mujibu wa kazi anayofanya Simba huko kwenye viwanja vya kimataifa, tukapata timu 4 za kushiriki mashindano ya kimataifa, ni wazi tutakuwa na Champions League. Na tunaposema Champions League kuna watu wanakasirika kwa sababu wanajua Simba wakienda Champions League wanakwenda kufanya nini? Kuna kwenda kutokea. Unaweza kaiona Simba hapa limelegea legea ukaiona, lakini ikifika Champions League inabadilika kabisa. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu msimu uliopita tu walibeza Federation Cup, kombe la shirikisho, walibeza. Wakasema mmegeuza ile kombe kubwa, mmegeuza ile kombe kama klabu bingwa. Kombe gani hili? Kombe la maluza, kombe la walioshindwa. Sisi tukakaa kimya. Mungu si mzee mkumba bwana. Mungu fundi kawatupa kule msimu huu. Sasa wameenda kule sasa hivi wanalitukuza lile kombe kuliko hata klabu bingwa yenyewe. Msimu uliopita wakati wanaidharau Federation wala wao hawakuwa klabu bingwa. Lakini leo wao hawapo klabu bingwa, wapo kule Federation. Sasa wanabeza mpaka klabu bingwa, wanaona kama tunaweza kuweka kwenye kapu moja. Yaani kama vile Champions League na Federation kama vile vinafanana fanana hivi. Sasa nenda ukawaambie havifanani hivyo vitu. Ni makombe mawili yenye heshima tofauti, ukubwa tofauti, hadhi tofauti. Na wao kwa kuwa waliita lile kombe ni kombe la walioshindwa, kombe la maluza, basi nasi tunawaambia kazi njema kwenye maluza.
Kwa walioshinda walisema wao. Na wewe unakumbuka, wote mnakumbuka walisema wao, sisemi mimi. Wao ndio walisema ni kombe la maluza, kombe la walio na wakashangilia. Ndio maana mimi nasema kuwaongoza wale jamani kazi rahisi sana. Waambie tu, wadanganye tu kidogo, wadanganye tu kwamba kombe la klabu bingwa ni sawa na shirikisho, umemaliza. Umeshawadanganya, wanaona na sisi wakubwa tupo sawa. Yaani kuwaongoza rahisi mno. Mimi mwenyewe naweza kuwaongoza wale. Naamka tu nawaambia klabu bingwa na shirikisho vina hadhi sawa na wanakubali, yeye anashangilia. Basi sasa unafikiri kama mazozo. Huwezi kunidanganya eti hata hawezi kutoka kiongozi yoyote wa Simba leo au msemaji wa Simba aniambie kombe la shirikisho na Champions League vina hadhi sawa. Mimi nitamwambia hapana, haipo hivyo. Hili ni kubwa sana, ni mbingu na ardhi. Nitamwambia, lakini wenyewe wanaambiwa ili kombe la shirikisho na Champions League vinafanana, zina hadhi sawa, vyote vya kimataifa, vina alafu wanashangilia kama mazuzu. Sasa watu wana akili? Hamna akili, hana akili.
Sawa, tuzitazame dakika 90, nafikiri tutazungumza zaidi mara baada ya mchezo huu.
Thank you.
Asante. Dimba lao iko on, wanawasili Mtibwa Sugar rasmi kwenye dimba lao la Manungu Stadium hapa Turiani, tayari kabisa kuwakabili wageni wao Simba Sports Club ambao wao bado hawajaingia kwenye viwanja hivi, ikiwa ni saa chache kabla ya mchezo. Hao ni wachezaji wa Mtibwa Sugar ambao tayari basi yao imewasili uwanjani wakisubiria masaa machache kabla ya kuanza warm up na kuwakaribisha rasmi wageni wao Simba Sports Club kwenye mchezo mwingine ambao umevuta hisia za mashabiki wengi sana, ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League, moja kati ya michezo ambayo pengine kwa leo itafanya ni kuitazama kwa sababu ya nafasi ya kila mtu. Simba akiendelea kuitafuta nafasi ya kumkaribia mpinzani wake kabisa Young Africans ambaye yuko mbele kwa pointi 8, Mtibwa Sugar akiendelea kujinusuru na nafasi mbaya kwenye ligi ili Masau Bwire pengine tupunguze kumwombea kama ambavyo amekuwa akiomba. Tobias Kifaru.